Madhehebu ya Imam Shafi huwezi kutoa unga kwa sababu unabidi utoe kile ambacho ghalibu watu wanakipenda na kukila. Kwa hiyo utatoa mchele. Mchele ndio utakaotolewa. Wewe kama uko kwenye, wewe ni mvuvi kule, watu wanavua samaki, chakula chao kule ni samaki, hauruhusiwi kutoa samaki kwa zakatul fitri, hata kama chakula chenu huko ni samaki. Au ni watu wafugaji, wao wanakula nyama tu, hawawezi kutoa nyama kama zakatul fitri, hawatoi nyama kama zakatu alfitri. Zakatul fitri inatolewa nafaka. Na jamhuri ya wanazuoni, madhehebu ya Imam Malik na Imam Shafi na Imamu Ahmad ibn Hanbal, hawaruhusu kutoa mbadala wa chakula, yani hawaruhusu kutoa pesa. Kwa nini? Wanasema wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam dirham ilikuwepo na dananir zilikuwepo, pesa tena zenye thamani zinazotengenezwa na dhahabu na fedha zilikuwepo, lakini Mtume hakusema mtu atoe pesa dirham au dinari. Mtume hakusema. Mtume akasema kitolewe chakula. Sasa jamhuri wanasema ukitoa pesa ni kama vile hujatoa zakatul fitri. Si tunaelewana? Isipokuwa imamu mmoja tu wa kwanza, Abu Hanifa, yeye anasema ikiwa pahala hapo panahitajika pesa, itatolewa pesa badala ya chakula. Imamu Abu Hanifa. Na wenyewe wanasema alfuqahau iyalu Abu Hanifa, mafakihi wote hao Maliki, Shafi, Ahmad ibn Hanbali waliobaki, anasema ni watoto wa Abu Hanifa. Abu Hanifa ambaye baba anasema kama kuna mahitaji ya pesa hapo inaweza ikatolewa pesa, lakini jamhuri wao ukitoa pesa la yujzi, unahesabika hujatoa zakatul fitri. Lakini tumepata uchochoro huu wa madhehebu ya Imamu Abu Hanifa. Haya, kwenye kilo unatoa kilo ngapi? Arbaatu amdadi, haya mateko manne ni sawa sawa na kilo ngapi? Wamehtilafiana wanazuoni. Wapo waliosema ni kilo 2 na robo, wapo waliosema ni kilo 2 na nusu, wapo waliosema ni kilo 3 kasoro. Kwenye kilo ni takriban, sio tahdidan. Lajna ya fatawa za Saudia wao wamesema afadhali mtu atoe kilo 3. Yaani umemvuka yule aliyesema kilo 2 na robo, umemvuka aliyosema kilo 2 na nusu, umemvuka aliyosema kilo 3 kasorobo, wewe umejiongeza, umeongeza robo, umetoa kilo 3. Kwa hiyo atakayetoa kilo 2 na nusu ni sawa, atakayetoa kilo 3 ni sawa, ili mradi kilo 2 na nusu ulishamvuka yule aliyesema kilo 2 na robo, umejiweka pazuri. Sasa piga hesabu ya kilo 2 na nusu au kilo 3, piga hesabu mwenyewe ya mchele safi, sio unatoa mchele watu wanaanza kuchambua mpaka wanashindwa, wanachelewa kupika. Mchele safi Maana ni zaka, ni sawasawa unapeleka kwenye mikono ya Allah tabaraka wa taala. Unamtolea nani wewe baba mwenye nyumba? Baba mwenye nyumba utalazimika kuwatolea watu wote ambao wanakulazimu kuwalisha, mke pamoja na watoto. Kwenye madhehebu ya Imam Shafi unawatolea. Baba na mama unawatolea kama hawana uwezo wa kutoa wenyewe. Ikiwa ni babu au bibi anataka kuwatolea wajukuu zake ni sawa, lakini kuwe na mawasiliano kati yao kwamba bana, ushatoa, nishatoa, umeshatoa bado, basi natoa mimi, wewe unatoa. Lakini kuwe na maafikiano, kuwe na maafikiano baina yenu. Kwa hiyo utapiga hesabu, una watoto wangapi na familia yako iko ngapi, utapiga hesabu hapo, utatoa. Mtu mwingine atasema kinachotakiwa kutolewa ni chakula kilichozidi familia yako inayokulazimu usiku wa Idi na mchana wake. Usiku wa Idi tunaujua. Usiku wa Idi ni ile mwezi 29 tunaangalia pale. Tumetangaziwa mwezi umeandama, asubuhi tunaswali Idi. Huu usiku wa kuamkia kuswali Idi, huu ndio unaitwa usiku wa Idi. Yaani unacho chakula kinachotosheleza familia yako ya kula usiku ule pamoja na mchana wa Idi. Chakula hichi unacho, ninacho, kitakachozidi unatakiwa utoe. Ni sawa sawa hicho kilichozidi kimefikia kilo 2.5 au kiko chini ya kilo 2.5 utatoa. Madhehebu ya Imam Shafi, kilichozidi hata kama itakuwa ni robo, hiyo unatakiwa utoe. Hiyo unatakiwa utoe. Usiseme mimi kamebaki yaka tu mimi nitampa nani? Unatoa hiyo hiyo iliyobaki, kwa sababu hiyo ni kodi ya kichwa. Na atatolewa marehemu aliyekufa siku ya mwisho kabisa kabla ya kuzama jua, yaani Ramadhani ya mwisho kabisa saa 11 mtu akafa, huyu anatolewa zakatul fitri. Na mtoto atakayezaliwa kabla ya jua kuzama siku ya mwisho ya Ramadhani anatolewa zakatu alfitri. Yaani saa 11, saa 12 kazaliwa mtoto huyu, unamtolea zakatul fitri, kaingia huyu kwenye hesabu. Lakini mtu akifa baada ya kuwa jua lilishazama, au mtoto kazaliwa jua lilishazama, au mtu kasilimu jua lilishazama, hawa hawalazimiki kulipiwa zakatul fitri. Nazungumza kwa vituo ili tuelewane. Aliyetoka hapa akamuelimishe asiyesikia. Wakati gani unatakiwa utoe? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man addaha kabla swala fahiya sadaqatun maqbula, atakayetoa zakatul fitri kabla ya kuswaliwa Idi ajue ametoa zakatul fitri iliyokubalika. Waman addaha baada swala, na atakayetoa baada ya kuwa watu wameshaswali, fahiya sadaqatun minas sadaqati, hiyo itakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka za kawaida, haitohesabiwa katika zakatu alfitri. Ukiona umetoa baada ya kuswali watu, hiyo sio zakatul fitri, hiyo ni sadaka miongoni mwa sadaka. Lakini usije wewe ukaswali Idi alafu hujatoa zakatul fitri ukasema mambo siyaisha isha, utalazimika kutoa, kwa sababu hiyo ni sadaka miongoni mwa sadaka. Nini lengo la zakatul fitri? Tuhuratun lisaim, ni kumsafisha aliyefunga. Wanazuoni wanasema ni kama vile sijati sahwi kwenye swala, ni kama kuna kitu umesahau kwenye swala, mwisho si unasujudi sijati sahwi. Na zakatul fitri ni hivi, yaani Mwenyezi Mungu anataka saumu yako aitakase kupitia zakatul fitri. Kama kuna kosa ulilolifanya katika saumu, zakatul fitri inakuja kulifuta lile. Lengo la pili, tu'matun lilmasakin, ni chakula kwa ajili ya maskini. Sasa wewe hujatoa zakatul fitri katika wakati wake, baada ya swala italazimika utoe, kwa sababu itakuwa ni chakula cha nani? Sasa huku hujatoa zakatul fitri na usiwanyime maskini chakula. Tumezungumzia kikomo cha kutoa kabla ya swala. Mwanzo wa kutoa katika madhehebu ya Imam Shafi, mtu anaruhusiwa kutoa zakatul fitri fi awali Ramadhan, mwanzo kabisa wa Ramadhani. Yajuzu, unaruhusiwa kutoa zakatul fitri mwanzo wa Ramadhani. Zamani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri zilikuwa zinakusanywa Baitul Mal, akizilinda Abu Huraira. Lakini leo tukikwambia utoe mapema, utampa nani sasa ambaye atakaa na huo mchele mpaka siku ya Idi? Yupo? Hakuna. Lakini yajuzu, inaruhusiwa, kama alivyokuwa anafanya Ibn Umar, alikuwa anatoa kabla ya siku mbili kabla ya kuswali Idi. Siku mbili kabla ya kuswali Idi alikuwa anatoa zakatul fitri. Wakati mata tajibu, wakati gani sasa ulazima wa kutoa unaanza? Baada ghurubi shams, baada ya kuzama jua usiku wa Idi ule. Sasa hapa ni lazima kuanza kutoa. Ukishatangaziwa tu mwezi umeandama wa Shawwali, hapa sasa kuanza kutoa ni lazima. Kwa hiyo mtafute mtu usiku ule mpelekee. Na wengi wanaleta msikitini, wengine wanaleta pesa, wengine wanaleta mchele, ala madhhabi Imamu Abu Hanifa. Asiyejua wa kumpa ataleta msikitini. Msikitini wanakusanyika watu wengi, mafakiri, maskini, wote wanakusanyika msikitini. Lakini kama wewe unamjua, wewe binafsi unamjua, ni bora kumpelekea. Ni bora uchukue jukumu wewe mwenyewe la kumpelekea yule anayestahiki, umpelekee hiyo zakatu alfitri. Kwa hiyo ndugu zangu, ni mambo hayo ambayo tunapasa kuyajua. Na kuna mtu anaweza akashindwa kutoa zakatul fitri kwa sababu ya udhuru alizokuwa nazo. Taarifa zimemfikia ghafla pale alipo, hawezi kutoa. Huyu atatoa hata baada ya Idi na atahesabika ametoa zakatul fitri. Huyu mtu mwenye udhuru. Asiyekuwa na udhuru hahesabiki, mwenye udhuru anahesabika. Kwa hiyo utajitolea mwenyewe na wale wote wanaokuzunguka.
Huna cha kuwatosha wote, utaanza kutoa kwa nafsi yako, utamtolea na ule mtoto mdogo kabisa. Huna isipokuwa ya mtu mmoja, utaitolea nafsi yako, nafsi yako mwenyewe. Nafikiri zile hadithi almaudhu almakdhuba zilizokuwa zinasema saumu inatungikwa, haipandi wala haishuki mpaka utoe zakatul fitri, siku hizi hazisikiki tena, kwa sababu tumeshazipigia kelele sana zile, hazisemwi tena. Mtu akienda akichungulia anaambiwa dhaifu, habari mzito. Awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqu minan nar, hadithi dhaifu. Kwa hiyo hamwezi kuzisikia sana siku hizi kama zilivyokuwa zinaimbwa zamani. Maana kila msikiti zamani lazima usikie hii hadithi, lakini leo hazipo, kwa sababu si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno ya Mtume yamehifadhiwa, yamerekodiwa sahihi, utayakuta, na yale yaliyoongopewa na kusingiziwa utayakuta wanazuoni wameweka kando. Kwa hiyo ni vitu vya kuzingatia sana. Nimechukua muda kwa sababu masuala yenyewe yametaka kuchukua muda. Si kawaida yangu mimi kutoa hotuba mpaka muda kama huu. Nafikiri kwa uchache huu wa maelezo nitakuwa nimeeleweka, na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kwamba tukayafanyie kazi huko majumbani. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un mujibu da'wat ya qadi al hajat. Allahumma rabbana taqabbal siyamana, Allahumma rabbana taqabbal siyamana, Allahumma rabbana taqabbal siyamana wa taqabbal qiyamana wa taqabbal qiyamana wa taqabbal qiyamana wa waffiqna laylatal qadr. Allahumma waffiqna laylatal qadr, Allahumma waffiqna laylatal qadr. Allahumma aktubna fi hadha shahr Ramadan min utaqaik birahmatika ya arhamar rahimin. Warda Allahumma an jami'i sahabati nabi sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Walhamdulillahi ala tamam al-kamal.